Nikae tu hivi. Sijui nimfuate yule mzee. Aweze kunipa chochote. Yule mzee anaonekana kabisa ana tumaini jema. Japo mwana anamsema vibaya baba yake, lakini anaonekana atakuwa ana mifugo anaenda kuuza. Anawezaje kutamka mifugo kama hana mifugo? Hapana. Hata hii pesa anayotengeneza hapa sio nyingi. Ina maana kweli kama mzee angenipa hiyo pesa, ningekuwa nimekula bingo. Maanake si ningelipa kodi na nyingine ningefungua biashara. Alafu nini kingetokea? Ningetengeneza faida huku niko baa na ningeendelea kutengeneza pesa zaidi.
Dada yangu, kuna wakati mchana ulinipotea potea. Nilijaribu kukupigia pia simu yako ilikuwa ipatikani. Ulienda wapi sisi? Eh? Kwa sababu sio kawaida yako kuondoka bila kuaga. Au kuna dili ulilipata? Dadangu, unajua kwa kiasi gani ambavyo mimi natafuta pesa. Si unajua tena. Nataka nianze biashara hata ndogo, niweze kujigharamia na kujisaidia mimi mwenyewe. Kama umepata dili lolote usiniache dadangu. Nakutegemea sana. Nestori, nipate dili la wapi? Yaani ungejua mahali nilipokuwepo, nilikuwepo kwa shangazi. Shangazi yako sijakupa umbea. Kule amemkuta kumkuta shangazi yako. Kile kimbelembele chote na hizi kimemwisha. Shangazi yako hivi ninavyokuambia, kaletewa mtoto wa kambo. Yaani ng'aa, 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 anaanza kulea upya na hivi hana kazi na zile migulu zake balaja. Anaanza kulea. Mjomba yule tulikuwa tunamwona katakasika mlokole sugu. Lakini kumbe ndo mjomba kampiga na kitu kizito kichwani. Mjomba aheshimike. Unasema kweli? Sasa nyumbani kwao sikutakuwa kivumbi. Kwa sababu ninavyomjua shangazi hawezi kukubali. Shangazi damu itamwagika. Mjomba kampata wapi huyo mtoto? Yaani mjomba kumbe bado anazaa. Mimi nikajua ameshamaliza. Nikajua anataka tu kuwa na watoto wale wachache. Unajua matajiri hawawi na watoto wengi. Sasa mjomba, naona balaa. Naona balaa kabisa hapo. Naona yani hakuna maelewano wala amani. Oh. Wewe mjui mjomba wewe. Mjomba akikasirika anakuwa mbaya kama kitu gani? Ngoja nikwambie, mimi nimefurahi mjomba alivyofanya. Kamkata kilimilimi shangazi. Lakini ngoja nikwambie kitu. Unafikiri shangazi kuna chochote atakachokifanya? Hana pesa, hana chochote. Kakaa pale kama mfuko wa zambi. Unategemea atafanya nini? Atakaa pale awe mtulivu, mjomba atafanya ya kwake, mtoto atakuja pale, shangazi atamlea, hata fyoko fyoko kama alivyokuwa ananitishia mimi hatoweza. Unafikiri mimi ningemwambia mjomba nimefukuzwa? Mjomba lazima angenitetea na kunipigania. Ungekuta mpaka leo hii niko pale, lakini nilichoka. Bora hata uliondoka dada, kwa sababu sio jukumu la shangazi kuweza kukusaidia. Kama baba yetu ameshindwa kutusaidia katika maisha, maana yake ni lazima tutafute njia nyingine za kuweza kupambana, lakini sio kuwapa watu majukumu yasiyokuwa na lazima. Unaona sister? Yaani bora uliamua kuja kutafuta sehemu yako, kwa sababu unapotafuta pia sehemu yako, baraka nyingine zinaendelea kufunguka. Kule ulikuwa unapigiwa kelele sana, huwezi kujua ulikuwa unazuia baraka gani juu yako. Sister, umefanya vyema.
Hivi wewe nani kakuleta katika chumba changu jamani? Eh? Wewe? Yaani kuja na kuja tu umefikia chumbani kwangu. Umekosa vyumba vingine vyote mpaka ukaingia chumbani kwangu? Samahani. Usije ukanipanda kichwani. Ni mapema sana. Naomba utafute chumba kingine cha kwenda. Mimi hichi chumba ni cha kwangu. Toka najipatia akili, najijua katika akili kwamba mimi ni nani, natakiwa nikojue wapi, niende wapi. Nilikuwa katika hichi chumba. Aliyekuleta huku amekosea. Naomba utoke. Umesikia wewe? Unavamia vamia tu vyumba vya watu. Hebu punguza makasiriko. Nilikuwa nimekuja kukuona tu na sio vinginevyo. Unafikiri kwamba nimekuja kufanya nini? Kwa chumba gani hasa? Nawezekana mimi kule nilikokuwa nalala mamangu alikonipatia ni pazuri sana kuliko hata hapa. Nikwambie tu, nimekuja kwa sababu nimeelekezwa nije hapa. Mimi ni mgeni katika hii nyumba. Na aliyenipokea ameniambia nije huku. Ulitegemea niende wapi? Usije ukanipigia kelele hata siku moja. Mimi sio mdogo wako. Kama hutaki kuniheshimu na mimi sitokuheshimu. Kuwa mtoto wa babangu haimaanishi kwamba uzoee kila sehemu unapoenda. Umenisikia? Kwanza hata hatujajua kama kweli wewe ni mtoto wa dadia ama vipi. Kwa sababu unaonekana una kasi ya 4G au 5G. Maana yake ni kwamba kuna kitu unachokitafuta. Kwa taarifa yako, kama umekuja kutupima, sisi hatupimiki. Walipita wenzako hapa na viranga vingi, na leo hii maisha yao yamepauka, yako huko mtaani. Kwa hiyo usije ukakaa hapa ukawa comfortable ukafikiri kwamba sisi tunakuogopa. Hakuna mtu ambaye anakuogopa hata mmoja. Hebu acha kunipigia kelele wewe, nyang'au mmoja wewe.
Hizo kelele zako utawapigia hao uliozoeana nao, sio mimi. Naweza kuamua pia kukaa katika hichi chumba. Kwani utafanya? Utafanya nini? Mdomo mchafu tu, hata akili hauna. Yaani nimekuja kwa muda mfupi, lakini unaonekana wewe akili hauna, kwa sababu una mind vitu vidogo. Hasira uliokuwa nayo ningeweza kuielewa, kwa sababu ulikuwa umeshazoea wewe ni mtoto wa kike peke yako na uelewa uchungu wako, lakini sasa huko unakoelekea unaenda kunivunjia mpaka. Nitashindwa kujicontrol na nitakujibu majibu ambayo hautofurahishwa nayo. Hebu toa nyodo zako hapa, maskini jeuri wewe, na utoke nje. Nimeshakwambia hichi chumba ni cha kwangu, hakihusiani kitu chochote na wewe. Kwa hiyo jitafute, nenda katafute chumba kingine huko, tena unafaa kukaa store.
Eti mzee wangu, unataka kuniambia kwamba yule kijana hakuwa tajiri? Eti alikuwa ananilaghai? Mzee wangu, unajua kwa nini nimekuja hapa? Yaani kama nachanganyikiwa. Najiuliza, lakini kwa nini Stani alikimbia hivyo? Kwa nini akimbia jamani Stani? Maanake nilikuwa nimeshajiandaa, mtaa mzima unajua. Nilivaa nikapendeza, alinunulia gauni lilinipendeza. Mzee wangu leo ameyeyuka, ameyeyuka kama mshumaa. Mzee wangu niambie basi Stani uko wapi? Wewe si ndio ulileta posa, ndio maana niko hapa. Yaani kusema la ukweli mwanangu, Akachuchu ametia aibu sana. Pole binti yangu. Yaani kweli hata mimi ningeona aibu. Ile ni aibu ulipata. Akachuchu hakuwa mwanaume sahihi katika maisha yako. Na nimejaribu kumtafuta Akachuchu nimweleze kwa nini aliweza kuipausha harusi, lakini mpaka sasa hivi sijamuona Akachuchu. Hakuna mahali popote Akachuchu anaonekana. Sijui yuko wapi. Labda tuendelee kumsubiri tuweze kumuona binti yangu, lakini mimi sina majibu ya kukupatia. Kweli mzee wangu, yaani ni aibu. Yaani kila ninapopita wananinyoshea vidole. Mzee wangu, natamani nikae tu ndani nisitoke, ama hata basi nijimalize. Lakini sasa nakumbuka kuna matajiri wengi kuliko huyo Stani. Alafu mzee unaita Akachu. Akachuchu ni nani? Mzee wangu, mimi nimemjua kwa jina la Stani. Sasa ukisema Akachuchu napata uoga kidogo na mashaka. Ina maana jina lake alikuwa Stani? Eti mzee wangu. Hebu nikwambie binti yangu, kaza moyo. Kaza moyo, inabidi uwe na moyo wa kijasiri. Usiwaangalie hao wanaokunyoshea vidole, kwa sababu nao wana matatizo yao mazito sana. Huu sio wakati wa wewe kukaa na kuanza kupata adhabu ya moyo. Tambua Mungu amekuepusha. Yule kijana kuwa mkweli. Akachuchu ni kutokana na kichwa chake, namna kilivyokaa na nywele, staili ya nywele zake ambavyo anavyoiweka. Ngoja nikwambie, yule kijana alikuwa fundi gereji. Hata gari alizokuwa anakuja nazo nahisi ni za gereji. Tunaweza tukaenda pale na kuanza kumtafuta hapo, japokuwa nimeshamuulizia wamesema hawajamuona. Yaani mzee wangu mimi nilikuwa niolewe na fundi gereji. Aliniambia na mapesa mengi. Nilikuwa ni fundi gereji. Ah, kweli huyo ni Akachuchu. Yaani wewe unafurahia upepo wa gadeni yangu. Naona kweli umekuja kula maisha barabara. Huna kazi yoyote ambayo unaifanya. Ni unakaa hapo na kunyosha miguu. Malkia amekuja katika nyumba ya kaka yake kuja kutunzwa. Anaona kama wifi yake ni mfanyakazi wake wa ndani. Watu wengine jamani wamekosa aibu. Wamekosa aibu kweli kweli. Huoni hata haya. Unaona furaha kabisa kuweza kutandaza miguu namna hiyo. Hujisikii haya.
Hivi we Sia, una matatizo gani? Yaani usimwone mtu kaka katulia. Kilichokutoa huko ndani ni nini? Si kaka ameshakuletea mtoto wako wa kufikia? Nenda kamuulize maswali. Nenda kamjue zaidi, itakusaidia. Kwa sababu wewe ni mama wa nyumbani tu, huna chochote unachokifanya. Sia, wewe huna akili. Miaka yote umekaa tu kama bazoka ambalo limeliwa likatupwa kwenye takataka likamwagwe. Ulishindwa kujifunza kitu chochote? Eh? Leo hii usingekuwa hivi. Ungekuwa angalau na kazi yako. Hata wewe unakwenda ofisini, lakini upo tu na kazi ya kushindana na sisi. Hebu nitokee hapa.
Si ndio ulienda kwa kaka yako kwenda kupanga maangamizi kwamba nije niteseke na kuchukia we msichana. Na hata kwenye ndoa yako kikapata kutokea hichi ambacho umekuja kukifanya hapa nyumbani kwangu, kwa sababu wewe ni laana na mkosi. Unawezaje kumleta mtoto wa nje nyumbani kwangu alafu umekaa unafurahia? Wewe pia ni mwanamke, umebeba watoto. Ngoja utakapojifungua, alafu huyo mwanaume atakaye kuoa alete mitoto mingine ya nje.
Tuone kama utafurahia hivi unavyolifurahia la kwangu.
Huo ulikuwa ni ujinga wako. Ulikuwa una nidhamu kwa kaka yangu. Kama kaka yangu hakukuonyesha ubabe, hiyo nidhamu haukuwa nayo. Alafu usije ukapandikiza hasira zako katika maisha yangu. Hebu niache mimi, we mjinga. Usije ukanipigia kelele kabisa, nitakukosea adabu mpaka kakangu ajute, ajue kwamba mimi ni lati ama ni nani. Unafikiri kwamba nakuogopa? Na naweza nikakaa hapa miaka yote nikaenda kufanya kazi pale ofisini kwake. Kwani utafanya? Huna chochote cha kufanya. Kwanza hiyo mali inayozunguka, unayokula na kutamba na kwenda chooni ukiwa na furaha, ni mali ya wazazi wangu, ndio walioiacha kwa kaka yangu, na ndio maana mimi ninashare katika kampuni. Wewe unazo?
Unalilia mali katika utu uzima. Wewe si umeshajua kujitegemea, si ulipelekwa Ulaya? Hizo pesa za Ulaya zilitoka wapi? Maanake si ulitumia share zako. Hizo pesa zote ni za kwangu mimi na mume wangu.
Subutu, wewe unajua share zetu zilikuwa ni ngapi? Eh? Kwa taarifa yako, kama ulikuwa unajua nilifia Ulaya, nimerudi. Na nikichukua kila kitu, mtakufa na njaa hapa. Usinilete ujinga mimi. Mwenda wazimu nini wewe? Una kazi tu ya kukaa hapo na kunyosha mdomo, huna chochote unachokijua. Shule inasaidia wewe. Na usiongee vitu usivyovijua. Mwangalie pua yake ile. Utasema kisigino cha mtoto mdogo bwana.
Sasa wewe maadamu umekuja mjini, huna mahali popote pa kukaa, mimi nitakutafutia kazi. Nimeshampigia shangazi yangu. Nitakupeleka kwa shangazi yangu aweze kukupatia kazi, kazi za ndani. Umesikia? Wakati mwingine usije mjini huna mahali pa kukaa. Utakuja kuteseka huku mjini. Umesikia wewe binti? Binti, unatoka huko ulikotoka, kweli wazazi wako wamekuruhusu kuweza kuja mjini hujui mahali unapoelekea? Huu ni ujinga wa hali ya juu. Sijawahi kuona. Mzazi anawezaje kumwachia tu binti namna hiyo?
Mimi sina mzazi. Mimi nina bibi. Na huyo bibi mwenyewe amesema tu wewe nenda. Ndio maana nikaja mjini huku. Lakini pia nilikuwa najua tu kuna watu watanisaidia, kuna wasamaria wema. Kwanza hata siogopi. Wewe si umenileta kwako? Mimi nashukuru. Si nimeshapata mahali pa kulala. Kesho kinipeleka kwa huyo shangazi yako nikafanye kazi. Kwanza tu, hebu niambie, shangazi yako ana mjumba mzuri mzuri. Huko kuna mavyakula. Je, wanavaa vizuri? Kwa sababu mimi ndo maisha ninayoyataka.
Ndio maana unakomwe kama kifuu cha nazi. Wewe unataka maisha mazuri, wewe unayo? Umewahi kuyaona? Mimi nakupeleka kufanya kazi, sikupeleki kula, kuvaa wala kufanya kitu chochote. Nikwambie tu, tena huyo shangazi yangu ni mjeuri kama nini ukimkosea. Kuwa makini, tena uwe makini kweli kweli. Unapoenda kufanya kazi pale uwe na adabu. Unaonekana unaongea sana. Ukifika pale ukiwa unaongea hivyo, nakwambia shughuli ya kwanza utaikuta. Watakunyonyoa mashavu hayo. Yatatoka kama mtu gesi, mashavu ambayo matairi ambayo hayana upepo.
Kuninyonyoa hawezi kwa sababu nishanyonyoka tayari. Mimi nilitaka tu kujua. Unajua, nikwambie tu wewe mkaka. Mimi nataka sehemu ambayo ni nzuri. Unajua huko nilikotoka maisha ni magumu kidogo. Alafu wao wenyewe hawaoni ni magumu. Watu wote wanafanana, sura zao zote kama wanalia. Na mimi sasa nataka nije niote hata nywele na sura yangu iwe kama nacheka. Ndio maana nimekuja huku. Nakula kula kula kula. Niweze kupendeza kama wa mjini. Ndio maana niko huku.
Shauri yako. Mimi nitakupeleka kufanya kazi kama nilivyokuambia, kwa sababu siwezi kukaa na wewe hapa. Nitakupeleka huko. Halafu wewe uamuzi ni wa kwako. Kunenepa, kuvaa, kupendeza kama wa mjini, utaamua mwenyewe. Yaani Teddy, oi oi oi, nilikuwa kidogo nipate aibu. Eti ni fundi garage. Yaani yule mkaka alivyokuwa anakuja anavaa, alivyokuwa anachomekea. Yaani naona kile kiuno chake namna kilivyokuwa kinacheza cheza. Teddy, utaweza kuamini kweli alikuwa ni fundi garage? Yaani nikajitolea. Oi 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 oi, hata lile busu nililompa liliangukia kwa fundi garage. Oh, hey. Yaani nilipata shida jamani. Nilipata shida.
Hivi Mansuni, wewe una shida gani? Mimi nilijua tu hili litakwenda kutokea. Kuna wanaume siku hizi ni walaghai. Wengine wanajidai wanatoka hata nje ya nchi. Wanakuja kudanganya wasichana kwamba wanataka kuwaoa. Wakishawaoa wakapata vile vyeti vya ndoa wanakimbia na hutomuona sehemu yoyote. Mansuni, tatizo lako wewe unaitaka ndoa kwa nguvu sana. Unaanza kukaa na utajiri ambao usiokuwa na msingi. Mchunguze kwanza mtu, angalau akupe amani, akupe furaha na aweze kuitunza familia pindi mtakapopata. Awe na akili timamu kichwani mwake.
Yaani sikufichi, nimejifunza. Nimekanyaga jani na hilo jani limeanguka. Yaani Teddy, ningekusikiliza wala usingenikuta hapa.
Teddy, sina mtu mwingine wa kumtolea huu uchungu niliokuwa nao. Unajua mamangu kila wakati amekuwa akinitukana, yani akiniangalia tu hivi ananitukana. Mamangu naye alikuwa anataka ndoa. Nikwambie tu alivyosikia ni tajiri, aliniunga mkono. Lakini mambo yamekuja kuharibika. Yani mamangu amekuwa kama mbogo. Yani ni kama mtu asiyeelewa. Yani Teddy, sijui nikwambiaje. Oi oi oi. Yani hapa nilipo ni kama vile nimebanwa na kibanio kwenye makalio, ama nimepigwa chuchu shoti kwenye chuchu.
Mansuni, inabidi ukue na kujitambua. Kama utaendelea na utoto huo, utakuwa unaumia kila siku. Utakuwa unapata majeraha kwa sababu utakuwa umejitakia mwenyewe. Hivyo Mansuni ni mtu wa namna gani? Mbona unakuwa una akili? Alafu kitu kingine ni kwamba unajua kabla hujaolewa ni lazima hata uijue familia huyo mwanaume. Wewe uliwahi kuijua? Ujue nyumbani kwa huyo mwanaume. Ulikuwa unajua yule kibaka anakaa wapi? Na ndio maana ameweza kukuchezea mchezo. Ulifunikwa kwa pesa, ukafunikwa kwa gari, ukakimbia kama mwenda wazimu. Angalia sasa kilichokukuta. Mama yako umemtia aibu. Ni lazima akasirike. Inabidi muombe msamaha na uiombe msamaha nafsi yako.
Teddy, na wewe nimekuja huku tuweze kukaa na kuzungumza tena, unanitia moto. Teddy, moto unaoniwaka ni mkubwa sana. Yaani hapa hata ukiniangalia Teddy, ndugu yangu. Yaani hapa nimekoma. Nimekoma. Yaani nikimwona mwanaume tu hivi, naona hii hapa. Nachechemea. Nachechemea. Baba, una mpango gani? Kwa sababu hii vita ambayo itakayoendelea kule nyumbani sio vita ndogo. Unamwona mama namna alivyofura. Lakini pia Rian naye anaonekana anamsapoti mama. Sijui una mpango gani? Kwa sababu yule binti angalau usije ukawa umemleta yule mtoto aje akae na kufahamiana na watu wakaja wakatengeneza uadui. Hebu liangalie hilo kwa makini sana baba. Unajua mimi nimeangalia nikaona kabisa hapa kuna vita ambayo itatokea haitokuwa nzuri. Ongea na mama vizuri. Ngoja nikwambie kitu kijana wangu. Unajua mama yako unajua namna gani ya kuweza kumcontrol. Nimemuona vizuri kabisa. Lakini hiyo jeuri yake yeye pamoja na Rian itakwisha. Hapa tunapozungumza akaunti zao zote nimefreeze. Kwa sababu mimi ndo ambaye nafanya kazi na mimi ndo ambaye nafanya decision kwamba huyu nimwekee kiasi gani mwisho wa mwezi na huyu nimwekee kiasi gani. Ryan hajui kufanya chochote. Hajui kufanya anything. Anachojua ni kula tu kama mchwa. Hapo kwenye kula patakapokata utamwona atakuwa mdogo. Mimi nadhani baba, pia Rian angetoka pale nyumbani aweze kuja hata huko ofisini ajifunze kazi mbili tatu, kwa sababu atakuwa ni binti wa namna gani huyu? Akija kuolewa si itakuwa ni shida? Maana yake atarudishwa hapa nyumbani kila wakati. Hana chochote anachokijua, hataki kujifunza chochote, yaani amekaa tu hapo kama mzigo. Hii haiwezi kukubalika. Hatuwezi kwenda namna hii hata kidogo. Hii ni tatizo, tena tatizo kweli kweli. Inabidi utibu ugonjwa mapema. Unajua kijana wangu, mtu kama hajaamua ndani ya moyo wake kwamba anataka kufanya jambo fulani, hata ukimlazimisha haiwezi kuwa hivyo. Unafikiri wewe ulipoamua kwamba unataka kusoma na kuwa daktari huyo uliyekuwa sasa hivi, mimi nilikulazimisha? Hapana, ulionyesha njia. Lakini Rian anachokionyesha yeye, hataki kazi. Yaani ukimwangalia kabisa ule mtoto hataki kazi. Anachotaka ni kula, kujiremba, atembee kama mtoto wa bosi. That is it. Hata ukimfanyia kitu gani hawezi kuona. Baba, nyie ndo mliomraise hivyo, nyie ndo mliomfanya akawa vile, kwa sababu hamjampa ujasiri wa kujitegemea. Anachojua yeye tu ni kutumia vile alivyovikuta. Sasa atajuaje kuvitafuta?
Ana pole. Yule msichana na mdomo jamani. Ana maneno ya kejeli na fedhea pia. Yaani anajiona kama yeye sijui ni mtoto wa rais ama ni kitu gani. Alafu anaonekana hana chochote, lakini anamiliki jeuri. Yule msichana nilitamani nimweke katika nafasi yake, lakini nilikumbuka kaka yake wewe uko naye. Anaweza akasema kwamba umemletea jeuri hata umempiga, kumbe huna chochote ambacho ulichokimfanya. Ndio maana nikaamua kuachana naye. Yule hata hana haja ya kumfanya kitu chochote. Fina, utapoteza tu muda wako. Yule ni mjinga, na dawa ya mjinga ni kujinyamazia tu na kumtizama mpaka mwisho. Ipo siku atapiga magoti na kuomba msamaha mwenyewe. Yaani ukimwona yule msichana jinsi ambavyo anavyonidharau, unaweza ukasema labda yeye sijui anamiliki kitu gani. Kumbe ni mali za baba yake ambazo ameziweka pale. Kama sio mali za baba yake,
Sidhani kama vile angekuwa vile alivyo. Tatizo rafiki yangu yule anaongea kama yani mtu ambaye hajasoma. Una uhakika kweli huyo mdogo wake na Robert amesoma? Anaonekana kama mjinga. Kwa sababu hata maneno anayoyatoa unajua kabisa ni ya mtu ambaye kama aliyechanganyikiwa. Lakini mimi nimemsamehe bure. Asije tu akaingia kwenye 18 zangu akajichanganya. Anaanza kuniambia mimi habari za kununuliwa gari na sugar dad. Angejua baba yangu alipambana nikapata hii gari ili niweze kuja chuo vizuri. Sio kama yeye. Kama babake anampenda kweli, mbona anatembea juani? Eh? Mpaka leo hii anatembea juani. Fina rafiki yangu. Hebu achana naye. Atakuumiza tu kichwa. Yule msichana ni mjinga. Hana chochote, lakini ndivyo alivyo. Ni wana mali tu ambazo ni za baba yake. Hajui uchungu wa kutafuta, hajui uchungu wa kukosa. Ni rahisi kwake kudharau, lakini ipo siku tu atakuja kuheshimu ambao wanaowadharau. Lakini mimi nashukuru Mungu kakake hayuko kama yeye. Kakake ana upendo. Na ukiangalia katika familia yake, kakake na babake ndo tofauti pekee. Mamake yuko kama yule msichana. Anaongea huyo mama sijawahi kupata kuona.
Peter, tafadhali niambie nini hatima ya huyu msichana? Kwa sababu nimechoka kumuona hapa. Na nitakuja kumfanya kitu, utakuja kujuta baadaye. Kwa sababu unanijua mimi siogopagi hata kidogo. Peter, umeniingilia katika ndoa yangu, umeniharibia. Peter, umeiharibu ndoa yangu, umemwingiza mtu wa tatu. Tulikuwa wawili tu pindi tulipokula kiapo, lakini sasa hivi naona tuko watatu. Hebu niambie, una mpango gani na huyo binti? Kwa sababu sitaki kumuona hapa katika hii nyumba. Naomba uondoke. Nitakuja kumfanya kitu, utakuja kujuta maisha yako yote.
Tayari nimeshakwambia kwamba nitamtoa. Na hapa nilipo nipo nahangaika aweze kupata sehemu ya kukaa. Kwani shida yako wewe ni nini? Kila wakati ni kuongea, ni kuongea, ni kuongea tu. Huwezi kumheshimu mume wako. Wewe Rashida, wewe, miaka yote ambayo tumekaa hujawahi kupata kichefuchefu. Hujawahi kula hata maembe mabichi. Hujawahi kula malimao. Nikajua basi hata umepata mimba uongo na kweli. Hakuna chochote. Umekaa tu kama box. Huna msaada na mimi katika kitu chochote. Alafu umekaa hapo unanigombeza. Keep quiet.
Peter, hutonikosea adabu namna hiyo. Umempatia mwanamke mimba ndani ya nyumba yangu. Umefanya upuuzi ndani ya nyumba yangu. Alafu unaniambia ninyamaze? Unafikiri ni rahisi namna hiyo? Peter, huu mchezo hauhitaji hasira. Na wewe ndio ambaye umeenda kutafuta huyo mwanamke. Kama usingembaka leo hii tusingekuwa na ile tatizo na wala tusingekuwa tumekaa hapa tunajadili. Ni kweli sina kichefuchefu. Una uhakika gani kama huyo mtoto hata huyo msichana aliyebeba ni wa kwako? Unaonekana ni mjinga tu. Lakini tambua, nikinyanyua mguu wangu hapa ni 50 kwa 50.
Kama ni ndoto ambazo unazoziota kwamba umekuja kuchuma kwangu, nikwambie tu utapotea. Hii nyumba hata jina langu sio ambalo limeandikwa hapa. Limeandikwa kitu kingine tofauti. Na kwa taarifa yako, kama kuna chochote unafikiri kwamba utaondoka nacho, hakuna kitu chochote. Kwa sababu mume wako najulikana ni maskini, sina chochote ninachomiliki. Rashida, ni bora ukafanya kazi. Nimekufungulia duka, fanya kazi, pata pesa na utulie.
Kesho tutapata mfanyakazi hapa wa kuweza kuja kutusaidia. Natumai hatakuwa kama kale kabinti kachafu. Nataka aje hapa niweze kumpa masharti yangu, kwa sababu kwa kweli mimi nimechoka kuweza kufanya kazi, kukimbizana huku na kule, na mimi nimeshakuwa mtu mzima. Hiyo pesa kumlipa sitokosa. Nitajua ni wapi pa kutoa, hata nitakata hizi pesa ambazo za wapangaji wanazonipatia. Lakini kesho mfanyakazi anakuja na nimeambiwa ni mchapakazi. Sasa aje hapa kama amedhorota dhorota, atanikuta nimekaa.
Kwa kweli mama, bora tumepata huyo mfanyakazi. Sasa aje awe mfanyakazi, sio anakuja tu, anakuja kwa ajili ya kula. Maanake wafanyakazi wengi wanaokujaga hapa wanajisahau baada ya muda, wanarizika na mazingira, wanakuja wanalala kupitiliza hata sisi ambao ni wenye nyumba. Mama, na kwa kweli ulikuwa umechoka. Mamangu, ulikuwa unakuwa mweupe, unapendeza, lakini ulianza kufifia. Kwa hiyo kupata mfanyakazi kwa kweli itatusaidia sana, na wewe utaweza kupumzika, si ndio mama?
Lakini pia huyo mamako mdogo ananipigia kila wakati. Wakati mume wake alikuwa na pesa, alikuwa anipigi wala kunijulia hali kila wakati kama sasa hivi. Anataka niweze kumkopesha pesa. Utasema hiyo pesa ameiweka hapo.
Utasema hiyo pesa ameikusanyia hapo. Unajua wakati mwingine mimi namwangalia hivi namshangaa. Namshangaa. Wakati angetakiwa hifadhi zile pesa za mume wake, akabeba yule mtoto wake mjinga na kumpeleka huko Ulaya ambapo hajafanya kitu chochote. Amekuja kuajiriwa kwa kazi ya 500,000.
Mimi nilijua Teddy akitoka huko Ulaya atakuja kufanya kazi nzuri. Mama kumbe analipwa 500,000. Sasa 500,000 ni pesa gani? Mbona alipoteza muda? Hiyo pesa ambayo ilimpelekea Ulaya, mama, si angemfungulia hata biashara aweze kufanya? Angesoma hapa. Unajua tatizo, mamdogo alikuwa anapenda maisha ya juu. Sasa hataki kukubali kwamba yale maisha yamebadilika. Ndiyo maana anateseka. Mamangu ukimpa hela yule atakurudishia na nini? Hana biashara, hana kitu chochote. Yuko tu anarandaranda. Huu ni mtihani mama, anakuingiza katika mtego.
Ruth mdogo wangu, nimepigana vita kubwa sana kwa ajili yako. Zile hati tayari ziko sehemu salama. Usije ukapata shida huku ukashindwa kurudi nyumbani. Rudi nyumbani, ile nyumba iko mikononi mwako. Nilisema katika dhambi zote mamangu aliwahi kuzifanya, ni lazima niweze kuokoa hata hii dhambi moja, ili mradi tu tuweze kuishi kwa amani. Hatujui mama yetu huko mbeleni yatamkuta kitu gani, kwa sababu kila mahali huwa anaharibu tu na kufanya makosa. Ruthi, usije ukateseka huku, una sehemu ya kukaa.
Yaani dada yangu ni kama vile tulizaliwa tumbo moja. Kwa kweli sitokuja kukusahau. Umenipigania sana, lakini siwezi kurudi kwa sasa. Kuna kazi nimepata katika baa moja, ndio nafanya, napokea pesa. Da Flora, hata kama unataka kazi unaweza ukaja pale. Najua wewe umesoma kidogo kuliko mimi, lakini utapata kazi yoyote. Naweza kukuachia hata hii kazi ya kuchukua pesa, mimi nikafanya kazi nyingine.
Hapana Ruthi, kuna mahali ambapo nafuatilia na nashukuru sana kwa kunijali, lakini nilikuwa tu nimekuja kukuona ili nikuambie kwamba usiache kurudi nyumbani. Najua mamangu atakuwepo jeuri kwa ajili yako, lakini unaweza sasa kuanza kumfanyia ujeuri kwa sababu tayari umeshapata kila kitu. Ukamwonyesha kwamba wewe una nguvu, unaweza kujilinda na unaweza kujipigania. Unafikiri atakufanyia chochote? Hatoweza. Hiyo nguvu ataitoa wapi? Ruthi, pambana kwa ajili yako.
Kwa sasa hivi hapa nilipo nina amani. Sitoweza kurudi nyumbani kwa sasa. Lakini nikwambie tu dada Flora, endelea kukaa na hizo hati na usimpatie mtu yoyote. Najua hata baba yangu huko alipo amefurahi kwa wewe namna unavyonipigania. Lakini pia kama hutaki kufanya kazi hii ambayo unayoifanya kwa sababu nakujua upende kukaa sehemu ambayo inauza pombe, naweza nikakupa mtaji na kuamini ukaenda kuendeleza biashara yoyote na tukapata chochote cha kula.
Ni sawa mdogo wangu, utaniambia unataka nifanye nini ili kama hakitowezekana niweze kukuambia. Mdogo wangu, unapambana, endelea kupambana, na nafurahia kwamba baba yako atakuwa amefurahi kwa sababu wewe sio legelege, wewe ni jasiri.